We Selemani we Selemani Sele Sele na Sele oh Sele na Sele
Selemani we, Sele. We Selemani we, wana kama unalana Sele. Oh. Hapo bado ni
Yani ifuraha umeona furaha yao ilikuwa ishaondoka.
oh Sele
Sele.
Sele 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 Sele
Huyu alikuwa bwana furaha, huyu umemwona huyu alishasema viongozi tayari, huyu alikuwa ashasema viongozi, alikuwa
Alikuwa amelewa.
Wewe
Alikuwa amelewa.
ashasema viongozi.
Alikuwa kalewa.
Yote haya anataka viongozi wa Simba.
Na Solo alikuwa kalewa.
Yote haya hizi shida hizi ndio anataka wale.
Ati na Solo anasema alikuwa kalewa.
na viongozi wa Yanga wamenijibu pa.
Na Solo alikuwa kalewa. Wakamwambia hiyo hapo.
Wamekwambiaje?
Si Selemani
Dada
Hamjamtaka yule, mimi nimemtaka X Factor namba 6.
wewe nani? Na Selemani kapewa namba 17.
Sio yule.
Bado
Sio yule.
Selemani we Sele
Ila hawa umesikia?
kwanza.
Sele Sele Sele
Hawa umeona hawa. Hawa. Jeruti atakuja nisikilize.
Bwana, ngoja kwanza.
Je, ngoja wewe ama cha songi.
Sele Sele Sele
Ama cha songi.
Wewe Selemani wewe, mara kama una
Sele Sele Sele
Sikiliza.
oh.
oh Sele na Sele oh Sele
Afu bado ni kijana Sele. Wewe miruki
Yote wanataka kuongezeka.
Mishisha Ibage Selemani
Yote pesa iko benki.
Gowesha wewe Selemani wewe. Injinia tutakufuatilia. Injinia tutakufuatilia.
Sikiliza, umesikia?
Tutakufuatilia injinia.
Umeona huyu? Huyu, umeona huyu? Ngoja.
Haiwezekani.
Huyu jana kamtukana viongozi jana huyu.
Nani?
Jana alisema viongozi wa Yanga hatutaki sisi mtu danganye danganye. Leo wameletewa mchezaji mwingine ambaye tofauti.
Alikuwa kalewa.
Unajua, umesikia? Umemwona huyu Selemani Mwalimu? Sio kama eti ni mchezaji ambaye anaweza sasa akatushtua. Ila movement iliyotokea lazima washtue wana Simba. Movement iliyotokea lazima washtue wana Simba. Mimi nakwambia ni kweli, viongozi wa Simba, huu ndio muda kukaa chini na kujitathmini na kuangalia mnawakosea mashabiki zenu. Sisi sio kila siku kuchekwa sisi. Kila siku if moment later, kila siku if moment later, kila siku sisi. Sisi nani? Mimi nisipoongea ukweli, mimi sisi tusipoongea ukweli. Wewe unafika kwa taarifa yako kwa kipindi hiki. Unaweza ukaja mbele ya mic hapa uje useme eti uongozi upo sawa, wana Simba tufurahi. Watu sasa kupiga mawe uwanjani.
Ngoja.
Ngoja nikuulize swali.
Ngoja.
Kipindi hiki eti uje, nisikilize. Kipindi hiki eti uje. Jamani wana Simba tuacheni tu Selemani Mwalimu. Sikiliza. Selemani Mwalimu alipaswa waandike taarifa kwa umma tumemwacha. Umeelewa vizuri? Umeona wachezaji wao waachwa wale. Yanga akimchukua hata mmoja, hamna mwana Simba ataumia. Kilichoumiza wana Simba, mnamtambulisha mchezaji Simba Day. Na tena mnamtambulisha kwa surprise kwenye big screen. Na anaongea na taarifa ambazo sisi tunazo kwamba Selemani Mwalimu kaenda na wapi?
Nimeumia. Nimeumia sana.
Mazoezi pia picha imeonekana.
Kaenda nani?
Ikaonekana leo hii anatambulisha Yanga.
Wydad.
Mimi kilicho nyuma, mimi nilijua ni story imetengenezwa. Mpaka kwenye page yake ya Selemani Mwalimu kwenye ile picha yake kaeka.
Kaweka.
Nyinyi mtatuambia nini?
Ngoja nimsaidie kitu Mandala.
Haya, ngoja kidogo Kizinga. Haya viongozi mtatuambia nini sisi?
Ngoja nimsaidie.
Ngoja Kizinga kwanza.
Haya.
Nyinyi viongozi mtatuambia nini sisi mashabiki? Unajua sisi kweli mainfluencer. Kuna muda tutabeba udhaifu wenu nyinyi.
Timueni tajiri.
Tutauficha sisi hapa.
Ndio.
Hatuongee kitu kubwa tutukanwe. Kuna muda tutatukanwa na mashabiki zetu wa Simba, nyinyi machawa kwa kuficha nini madhaifu. Ugomvi uliotokea juzi mwenyekiti na mwenyekiti, sisi tulikaa kimya.
Ndio.
Matusi kibao, ongeeni ongeeni. Lakini kuna kipindi na sisi wenyewe tukitoa influencer, sisi wenyewe mashabiki wa Simba na Simba inatuumiza na lazima tuambie ukweli.
Naumiza sana. Pole Mandala. Naumiza sana.
Kuna kipindi ufrasa tunaweka pembeni.
Naumia.
Tunabaki kama mashabiki wa Simba, timu ya moyoni mwetu, tunaumia, tunaambia ukweli.
Sana.
Viongozi wa Simba mnakosea mashabiki wa Simba. Viongozi wa Simba mnakosea wanachama wa Simba.
Timueni mo mtimueni.
Sisi sio kuchekwa. Hatumaanishi kwamba Selemani Mwalimu mchezaji bora, ila matukio mliotengeneza.
Mo.
Kwa nini mumtambulishe mchezaji ambaye hayupo?
Ndio. Kweli.
Yanga unajua apoje? Ngoja nikuonyeshe Yanga.
Yanga watu hatari.
Sasa kama alikuwa na mkataba, kwa nini Yanga amsajili?
Au ngoja kwanza Mandala, au Simba, ngoja kwanza, ngoja, au Simba wamemuuza Selemani Mwalimu?
Kizinga, unaniharibia. Wewe nisikilize.
Au Simba wamemuuza?
Wewe nisikilize Kizinga. Haya ongea wewe Kizinga.
Walisema ni wao. Sasa wewe huwezi kuondoka hapa wewe.
Haya ongea wewe. Haya basi sasa ongea yeye.
Sawa.
Sasa mimi naongea naye anaongea.
Mimi nataka ngoja kwanza, kuna kitu mimi nataka ngoja, kuna kitu nataka nikwambie.
Haya watu wanasikilizaje kwa? Kizinga si umeongea wewe.
Sawa, sawa.
Wewe nisikilize mimi. Wewe si umekaa hapa unaombea usikilize.
Na mimi sikuachi.
Aka mbea mwenzako sio kaka kule.
Na Solo.
Aka msikilize.
Na Solo alikuwa kalewa siku ile.
Sikiliza.
Twende.
Wana Simba hawajaumia Selemani Mwalimu kwenda Yanga.
Kweli.
Iko kitu kielewe.
Tumeumia.
Sikiliza Kizinga.
Tumeumia.
Wana Simba hawajaumia Selemani Mwalimu kwenda Yanga. Kilichoumiza wana Simba, kwa nini mumtambulishe mchezaji ambaye hamna uhakika naye wala hamjamsajili?
Eti kwa nini?
Klabu ya Simba ilishapita hiyo level ya kutambulisha mchezaji ambaye tuna uhakika naye.
Ndio, kweli kweli.
Viongozi wa Simba mnatuumiza.
Sana, sana.
Tutakuja kuwatengenezea mashaka kwamba mna njama mbaya na mwekezaji wetu Jayrutty. Kuna muda tutaanza kufikiria mbali sisi. Umeelewa vizuri? Kwa nini kila baada ya Jayrutty akizindua jezi Ngorongoro mara viongozi wagombane? Jana katangaza jezi namba 6 inunuliwe, leo sijui 80 kaenda.
Wana wivu.
Yaani kwa nini yani?
Eti.
Yaani kwa nini? Sisi tunaosoma commerce, mambo ya bookkeeping, tunaosomea biashara, tunajua hiyo ni uharibifu wa kibiashara.
Yes, about nani? D mbili, D mbili.
Unatoa watu kwenye reli.
Kwenye D mbili.
Tunahitaji huu mwezi jezi ziuzwe.
Kweli.
Umeelewa vizuri? Huu mwezi ndio mwezi wa kwanza jezi zifanye nini? Ziuzwe. Na jezi haziwezi kuuzwa bila utulivu kwenye nini? Kwenye klabu.
Na jezi ya Sele kweli.
Kama jezi haina utulivu, klabu haina utulivu, jezi haziuzwe. Mwekezaji kaeka bilioni ngapi?
Jezi ya
Bitano. Kwa hiyo kuna muda wakae na kufikiria kwamba huu ugomvi tunaoanzisha, kuna watu wamewekeza pesa zao wanahitaji wapate nini?
Pesa.
Mapato.
Selemani.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani kama hujaanzisha ugomvi, umeona Yanga? Yanga sio kama, mimi nakwambia ukweli. Sio kama uongozi wa Yanga hagombani.
Ah, we, hamna
Tena wana ugomvi mkubwa, hao wenyewe wanajua.
Sio kweli, hamna ugomvi.
Huyu anajua, wao wanajua.
Hamna ugomvi. Hamna ugomvi.
Lakini wale ugomvi wao wanamaliza humo ndani.
Kweli. Si hatugombi.
Pale kuna viongozi waongee wenyewe kwa wenyewe. Wapo tu wamekaa hivi. Kutwa nzima wasalimiane. Lakini huwezi wewe kujua. Mimi sikutajina, mimi nakupa tu kodi.
Hivi Mangungu na Magoli wanasalimiana kweli?
Lakini shida yetu sisi Simba, ugomvi wa ndani nje, kila mtu ajue nje.
Mangungu na Magoli wanasalimiana kweli?
Wao wanafikiri mnavyoleta ugomvi wenu nje, mashabiki wana react nini?
Tunaumia.
Wanaikosea Simba.
Tunaumia mashabiki wa Simba.
Wanaikosea Simba.
Naumia sana.
Tumeumia. Mimi binafsi nimeumia na mimi maisha yangu yote.
Pole sana.
Hata niwe influencer kiasi gani, linapokuja swala la Simba umekosea, umeniumiza, siwezi kukaa kimya kukuangalia.
Pole. Lazima useme kweli.
Mimi sio influencer wa Yanga. Siwezi kukaa na kitu moyoni. Mimi sio influencer wa Yanga, unaumia, unaenda kuongea makumbusho kimya kimya na watu. Unaumia, unaenda kuongea Mwananyamala na watu. Unaumia no. Mimi ninapo hata niwe influencer aina gani?
We bahari.
Simba inapokaa inapojaribu Simba yangu.
Ukae na uchafu.
Mimi nimependa hii, sijampenda mtu.
Jayrutty.
Hii.
Jayrutty.
Umeelewa vizuri? Mimi ndio nimependa. Kwa hiyo unapoifanyia mema Simba na kuunga mkono.
Hii ya Jayrutty.
Unapoifanyia mabaya Simba, mimi nakuambia ukweli wako, usije kutuharibia timu yetu.
Mchana. Mwambie.
Mimi nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako nikimaliza kwenye engo hii. Kuelekea tarehe 12, silaha zenu zote na mambo yenu yote mlishamuonesha Selemani Mwalimu ya kwamba mbinu ndo hii, tunapita pale, tukipiga pale Young Africans anaumia. Ametambulishwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Hamuoni kama msiba na jeneza mmeenda kuchongewa?
Sasa hapa viongozi wa Simba ndio waanze kuswali leo.
Huyu katumwa, huyu katumwa. Toka.
Yaani leo waanze kufanya nini? Ibada. Kesho tushinde. Mimi nakwambia ukweli. Umeona ulichongea pointi yangu ya msingi kwamba mmemruhusu mchezaji aje aangalie mazoezi yetu.
Wametuuzia.
Aangalie mbinu zetu na akacheza, alafu mmekubali aondoke tena aende wapi? Yanga.
Hela ziko benki.
Tuliambiwa hivi.
Hivi hivi na vile na vile. Wao sasa viongozi ndio waombe dua. Kesho tufanye nini? Tushinde. Kesho tukifungwa sijui watajua na samari gani kutuambia si wana Simba.
Shughuli itakuwa mna.
Watajua watakuja na nini? Kwa sababu tukifungwa tu tutaamini Selemani Mwalimu kaenda kutoa kodi. Kwa sababu tumemruhusu. Kwa nini sasa?
Jayrutty.
Yaani timu yetu hii.
Pole Mandala.
Mungu aisaidie.
Bana mimi ngoja kwanza, ngoja kwanza Mandala, kuna kitu kimoja.
Ah, bana.
Okay, Mandala.
Ah.
Chapesa.